Tommy Flavour ni miongoni mwa wasanii kutokea Kings Music Alikiba ambaye amewahi kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kati yake pamoja na uongozi wake ambao unamsimamia kwa hivi sasa. Tunafahamu Tommy Flavour aliwahi kufanya poa sana kwenye game ya muziki kipindi hicho, wakati ana hustle na nini, anapambana kutafuta nafasi pia kwenye kiwanda cha muziki watu waweze kumfahamu, na ilikuwa ni nafasi yake nzuri zaidi kuweza kuonesha kitu gani anacho kwenye upande wa muziki. Sasa Tommy Flavour baada ya kuzunguka Kenya na nini, kuanikia wasanii kibao ngoma na nini, zikawa pia ni ngoma kubwa kwao. Of course amefanya kazi na Ommy Dimpoz, imekuwa ni ngoma kubwa sana. Ukiachana hivyo, amewahi kuzungumza wazi wazi na kusema kabisa kwamba Cheed na Killy walikwepana na mafanikio kwa sababu Kings Music ndipo ambapo yapo mafanikio. Na hiyo ndio kauli ambayo anaizungumza kila siku mtu mzima Tommy Flavour kwamba Cheed na Killy walikwepana na mafanikio, yani wamekwepa fungu la pesa, yani wamekwepa na wamepishana na mafanikio. Kwa hiyo ndipo ambapo alimaanisha hivyo wakati anafanya interview kuhusiana na kuondoka kwa Cheed na Killy. Kwa hiyo hii ni sentence ambayo maybe inaweza ikawa na ukweli ndani yake, lakini hiyo ni kwa upande wa Tommy Flavour yeye mwenyewe alivyozungumza na kudai kwamba huenda hii kitu kweli ikawa ni ina uhalisia ndani yake kwamba hawa jamaa watakuwa wamekwepana na mafanikio kwa sababu Kings Music ndipo ambapo yapo mafanikio. Kwa Tommy Flavour anaamini hivyo kwa sababu ni miongoni mwa wasanii pia ambao tayari wana ngoma kama mbili hivi ambazo wameshaziachia, ni Shazama na ngoma inaitwa Mukwano akiwa amemshirikisha Alikiba, one of the best songs pia ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana na ni ngoma nzuri pia. Sasa bado watu wanategemea makubwa kutoka kwa Tommy Flavour, watu wanatarajia kuona vitu vingi sana kutoka kwa Tommy Flavour licha ya kitu chochote kile ambacho vyote ambavyo vinaendelea sasa hivi. Ukimya wa Cheed na Killy ni kitu ambacho bado kinawashangaza watu wengi. Kwa nini hawa jamaa toka wametoka Kings Music hawatoi kazi? Ndio kitu ambacho bado watu wanaendelea kujiuliza, ni kitu gani ambacho kinawafanya wapotee, ama kuna kitu ambacho kimewakwamisha wao kutotoa kazi. Ni jambo ambalo la kusubiri pia kuona kama itaendelea hivi ambavyo ipo sasa hivi ama la. Lakini kubwa zaidi nimekupa neno ambalo Kings Music, I mean, Tommy Flavour amekuwa akilizungumza mara kwa mara kwamba Cheed na Killy wamekwepana na mafanikio kwa sababu Kings Music ndipo ambapo yapo mafanikio. Unaweza ukaniachia comment yako kwa hili ambalo linamhusu Tommy Flavour kuhusiana na hii sentensi ambayo inahusiana na mafanikio na vile vile kuhusiana na Cheed na Killy kuondoka Kings Music kwamba wamekwepana na wamepishana na mafanikio ama wamepishana na pesa. Kwa hiyo niachie comment yako kupitia Instagram Jay Media, lakini pia kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Mimi naitwa Yusufu D Brave.